Stori ya leo inamuhusu mwamba mmoja anaitwa Rambo. Rambo alikuwa ametoka Vietnam kabla hajafanya mambo yake, akasogea akiwa kwa mguu anatembea mpaka nyumbani kwa rafiki yake waliokuwa kwenye kikosi kimoja na yeye huko Vietnam. Anafika nyumbani kwa yule jamaa yake, anamuulizia mama yake na yule mshikaji wake, anamwambia kuwa huyo jamaa unamuulizia kafa muda tu, amekufa kwa ugonjwa wa kansa. Rambo asikitika, kisha akamwaga yule mama na kuanza kuondoka, sababu rafiki yake alikuwa anamtegemea kuwa atakuwa ni mzima na pengine angempa hifadhi. Alikuwa tayari kashakufa. Aliamua kuondoka na kuanza safari akiwa kwa mguu anaelekea tauni. Yeye huku ni mgeni. Mgeni huyu katoka Vietnam, ila ni Marekani halisi wa kuzaliwa. Mwamba Rambo akazidi kusogea tauni. Akiwa anatembea amekaribia mjini, akakutana na sheriff. Huyu ni mkuu wa polisi kwenye huu mji wa Washington. Sheriff akamtazama juu mpaka chini na kumwona amevurugwa vurugwa hivi haeleweki, ikabidi amuulize kwamba wewe ni mgeni hapa? Rambo akasema ndiyo, mimi ni mgeni na mimi naelekea sehemu fulani. Sheriff ikabidi ampe lifti kwa kumwomba kuwa kaa kwenye gari yangu hapa, nitakupeleka sehemu ambayo unataka kwenda. Basi sheriff akaanza kumwendesha akiwa kwenye gari. Mwamba sio mwongeaji sana, naongee sana, yeye haulizi, sheriff ndo anauliza, afu mshikaji anajibu, hana dharau. Sheriff akafika sehemu ambayo Rambo alimwambia mlete, akamshusha kwenye gari, kisha mwamba Rambo akaangaza sehemu ambayo alikuwa anaenda. Anagundua kuwa yule sheriff alimleta huku makusudi, hakumtaka kwenye ule mji. Rambo akaanza kusogea tena kwa mguu kurudi kule mjini. Sheriff akiwa kwenye gari yake akamwona mshikaji akiwa anakuja upande wake, na yeye alikuwa amemshusha kule makusudi. Rambo akazidi kusogea huku sheriff na gari yake akasogea. Sheriff akamuuliza kuwa unaenda wapi? Rambo ajibu. Sheriff akasogeza gari yake na kumziba njia, kisha akamwambia simama, onyesha kitambulisho chako. Rambo akaonyesha kitambulisho. Sheriff akamweka chini ya ulinzi na kumwambia kuwa upo chini ya ulinzi. Akamkagua, akamwona kisu. Kile kisu sheriff akamhisia kuwa ni mtu mbaya, akamchukua na kumpeleka kituoni. Akaenda akamwambia polisi wenzie wamkague na wamsachi vitu alivyonavyo, kisha wamfunge kwenye selo. Rambo akasogeza mpaka kwenye meza ya polisi mmoja hivi. Yule polisi akaanza kumuuliza jina lako unaitwa nani? Rambo akitazama dirishani anaanza kukumbuka mateso ambayo amepitia kule Vietnam. Kwa hiyo hakujibu chochote. Polisi anacheka na kumwambia kuwa usipoongea hauwezi kumaliza tatizo, bora uongee. Polisi mmoja akachukua cheni ambayo ilikuwa inaning'inia kwenye shingo yake na kuitazama na kuisoma. Cheni inasomeka kuwa mwamba anaitwa John Rambo, ni mwanajeshi wa jeshi la Marekani, ila wao wakapuzia na kuendelea na uonevu wao ambao wameutaka. Kwa hiyo mshikaji wakaanza kumpelekesha kama raia wengine wanavyopelekeshwa, kisha mshikaji wakaenda akampiga maji. Vitu vingine vinavyotokea hapa, mshikaji wa kuitwa Rambo anakumbuka kama yuko Vietnam. Baada ya kumsainisha na kumpiga maji, ukafika wakati wa kumnyoa nywele, maana nywele zake zilikuwa zimekaa kiasara. Kwa hiyo anataka kuzitoa zile nywele wampige kipara mshikaji. Sasa kinyozi alipokuwa ameshika kile kiwembe, mshikaji akakumbuka kuwa yuko Vietnam, akawa anaona kama yuko Vietnam na Vietnam pale pale akakiwasha, sababu alijua wale ni maadui. Akaanza kuwachapa wale polisi. Hakuna polisi angeweza kumzuia huyu mwamba. Kisha waka sasa, kituo kizima alipitisha dozi, hakuna aliyesalia, hakuna cha sheriff, wote alipita nao, mapolisi wote chini. Kisha anatoka nje, anamshusha mtu ambaye alikuwa kwenye pikipiki, kisha anapanda kwenye ile pikipiki. Rambo anaanza kusepa na mia akiwa kwenye pikipiki. Polisi wakaanza kumfukuza na gari zao. Mfukuzano ule uliendelea tena, sheriff ndo hakutaka kumwacha kabisa kwa sababu amempiga. Ila huyu Rambo sio mwanajeshi wa kawaida, huyu ni mwanajeshi ambaye amepigana vita Vietnam. Kwa maana hiyo, mafunzo ambayo amepitia huyu mshikaji ni mafunzo makubwa sana na mafunzo magumu kwa hama askari hamuwezi hata kidogo, na sio levo zake. Sheriff hakutaka kumwacha, akakimbia naye mpaka kwenye misitu huko. Rambo anakimbiza pikipiki yake akijiokoa kutoka kwa wale mapolisi. Sheriff akimfuata Rambo, bahati mbaya gari yake inapinduka. Rambo anasepa na yeye, bahati mbaya na yeye pikipiki yake ikawa imeenda mbele ikamwacha nyuma, ilishindwa kupanda mlima. Wakaanza kukimbizana kwa mguu, Rambo anasepa na mia. Sheriff kwa sababu akumwona Rambo ambapo amekimbilia, alianza kumpa vitisho na kumwambia kuwa umeisha, umeyataka mwenyewe, sasa mimi nitamaliza, ni bora ujisalimishe. Rambo upande wa pili anatafuta njia ya kuzuia baridi, maana Kilikuwa ni kipindi cha baridi na kilikuwa ni kipindi cha mvua huko Marekani. Anatazama huku na huku, anaona kuna mfuko anaochukua akautengeneza kama nguo, kisha akajifunga, akawa amepata nguo ya kuvaa ili mradi kuzuia baridi. Polisi hawakutaka kumwacha, na wao walijua ni mwanajeshi tu, yani yule wa kawaida tu, kwa hiyo atawakoma. Wakaja mpaka na mbwa wakiwa polisi kama polisi, huku Rambo yeye ana kisu chake tu, ana kitu kingine zaidi ya kisu chake. Mwamba wakiwa wanamkimbiza akafika kwenye mlima mmoja, kwa chini ni mbali, akaona kama akikamatwa itakuwa ni kesi kubwa, na yeye hataki kukamatwa, akaanza kushuka mdogo mdogo kwa kutoka juu mpaka chini. Bahati mbaya polisi walikuwa na helikopta, mmoja wao akiwa na bunduki akaanza kumlenga Rambo sehemu ambayo yupo. Rambo akaanza kumkwepa ili asimlenge, na yule mshikaji ambaye yupo kwenye helikopta anataka kabisa kumuua Rambo kwa sababu kawaletea dharau, kuwapiga kituo kizima. Rambo anachoamua kufanya baada ya kuona kuwa atauliwa, akajirusha chini na alitazama kwanza, akaona pale kuna miti miti mingi, kwa hata kama akijirusha kwa chini hataumia sana na hata kufa. Akawa ameanguka chini, japo aliumia lakini hakuumia sana, akawa bado mzima. Ile polisi akiwa kwenye helikopta akaanza kumlenga na kumtafuta Rambo yupo sehemu gani. Rambo akiwa kwa chini akamkadiria rubani wa helikopta, akakota jiwe kisha akalenga akampiga rubani. Helikopta ikayumba ikasababisha yule polisi ambaye alikuwa anamlenga Rambo akaanguka chini. Rambo akakimbia na kwenda sehemu ambayo yule polisi kaangukia, akaenda kumtazama. Alikuwa tayari ni marehemu. Akachukua bunduki yake na baadhi ya vitu ambavyo vitamsaidia. Sherifu akiwa na wenzie anakuja kutazama, anamuona polisi mwenzao kauawa pale pale. Polisi wakajenga chuki na kisasi kwa Rambo. Rambo naye akawa anajipa huduma ya kwanza. Alipoanguka kutoka juu mpaka chini aliumia, kwa akaanza kujipa huduma ya kwanza yeye mwenyewe, hahitaji dokta wala nini, huyu ni mjeshi. Kisha mshikaji akajitokeza na kumwambia kuwa mimi sina uadui na nyie, hebu niacheni niende na mishe zangu, sababu mimi sijafanya kitu chochote kibaya hapa. Mapolisi hawakumsikiliza, badala yake wakaanza kumpiga risasi. Rambo akakimbia kujiokoa. Polisi wakaomba msaada, maaskari waongezeke kuja kumuinda Rambo, ila mtu ambaye alikuwa anaongea naye kwenye redio akamwambia kuwa kafanya uchunguzi na kufuatilia kuhusiana na John Rambo. John Rambo ni mmoja ya wanajeshi hatari kutoka Vietnam ambao walikuwa ni kikosi maalum. Kikosi hicho kilikuwa ni kikosi hatari. Kwa hiyo sasa, kwa ushauri wake anawaambia kuwa waachane na John Rambo, wamwache aende zake, hafai hata kidogo. Hawakusikia na hawakutaka kumwacha kwa sababu kuna polisi mwenzao kwa wao, wanachotaka wao ni kulipa kisasi. Wakaanza kumsaka Rambo. Ni mtu wa msituni, ukija msituni ni nyumbani kwake. Kwa hiyo anaanza kuonyesha msituni unapaswa kuishije. Akaanza kuwachapa wale polisi, hawaui, anawachapa kisha anawaacha wazima, hataki kuwaua. Yeye kazi yake anawaonya tu, mara nyingine wasirudie, na yeye anajua kuwa wale ni binadamu wanauelewa. Baada ya kuwachapa polisi kadhaa, anamweka kati sheriff na kumwambia kuwa sheriff, tafadhali achana na hiki kitu ambacho unakifanya, rudi kwako au rudi kituoni kule ukakae, wachane na mimi kabisa, la sivyo vita utaiona. Sasa hivi tunaona kama tunacheza. Sasa ushauri wangu ndio huo. Kisha Rambo akapotea. Sherifu hakutaka kusikia maneno ya Rambo, alijua tu Rambo ni mtoto mdogo mmoja ambaye ni mjeshi kwanza mmoja. Sherifu ambacho anafanya sasa, akaomba msaada wa askari wengine na polisi ambao walikuwa wameumizwa wakabebwa. Kisha sherifu hakutaka kuondoka kama Rambo alivyomwambia. Akiwa anaongea na askari mwenzie kuhusiana na Rambo, kuna mtu anakuja anajitambulisha kuwa yeye ni mwalimu wa Rambo. Rambo anamjua vizuri sana mwanzo wa mwisho, kamfundisha Vietnam miaka 3, na Rambo sio mtu wa kushindwa, bali nimemfundisha kushinda. Huyu alikuwa ni Kanali. Kanali huyu aliagizwa na jeshi la Marekani kuja kumtuliza John Rambo. Kanali huyu akawaonya wanachokifanya ni kibaya, waachane nacho, la sivyo watakipata ambacho anakitafuta. Sheriff hakutaka kusikiliza maneno ya kanali kwa sababu yeye kwa upande wake alikuwa na wanajeshi 200 wote ambao alikuwa amepata. Kwa hiyo alijua askari wale kwa Rambo Rambo ni mmoja tu, hawezi kumfanya kitu. Au askari ambao wameagizwa kuja kumshika au kumzuia John Rambo, mmoja wao akaanza kuongea kwenye redio akimwambia John Rambo kuwa kama unasikiliza, umezungukwa na hakuna sehemu ambayo utatokea na hakuna sehemu ambayo haina askari, wewe upo katikati, hawezi kutoroka, ni bora ujisalimishe. Kanali akasogea na kuambia kuwa Rambo hawezi kufanya kitu ambacho mnakitaka nyinyi, yule ni mjeshi. Kanali akashika redio akaanza kumuita Rambo. Rambo akiwa amelala anainuka na kuanza kusikiliza sauti ya kanali ambaye ni mwalimu wake. Kanali anamwambia kuwa Rambo, hii inatosha, achana nao, fanya ya maisha. Rambo anasema kuwa mimi nilitaka kuja kufanya maisha yangu safi tu, ila au mapolisi wamenivuruga, na cha kwanza mimi sijawaanza, wamenianza wao, mimi sina kosa lolote. Kanali anamwomba sana aachane na wale mapolisi na ajisalimishe tu, hamna maana kupigana vita. Upande wa Rambo yeye anasisitiza na kuambia kuwa yeye hajaanza yeye kupiga risasi, walioanza ni wao, kama wameanza wao yeye atamaliza. Huyo ndo Rambo. Palipokucha askari wakaanza kumsaka Rambo huku na huku. Rambo akiwa anatembea tembea anakutana na bwana mdogo anawinda, akamkimbiza na kumshika, akataka kumchomeka kisu, akamsamehe, kaachana naye. Askari baada ya kumuona wakaanza kupiga risasi hovyo hovyo. Rambo akasogea na kujificha sehemu ambayo alijua kuna usalama. Kisha akiwa kwenye pango kwa ndani akawasha moto Rambo. Ule moto ukamsaidia kumulika kwa mle ndani, huku baada ya wale maskari kupiga risasi wanadhani kuwa Rambo tayari washamuua, na kwa sababu hiyo wao hawezi kuingia kwenye ile pango, wanajua kuwa mshikaji kafa. Wakarudi mjini kuendelea na mambo yao mengine. Swala la Rambo likawa limeishia pale, ila Rambo yeye alikuwa anatabika huku akiwa chini, kuna mipanya kibao inamsumbua yeye, ni yake anataka kutafuta njia ya kutokea nje, sababu si wamejua amekufa, sasa anataka kuwafuata mjini huko huko akawaonyeshe vita huwa inakuwaje. Rambo bahati nzuri akapata sehemu ya kutokea, akatoka kwa nje, akatazama barabarani, akaona kuna gari zinapita za kijeshi. Akatazama moja, akaruka kwa juu, kisha akaingia kwa ndani, akamshikia kisu dereva wa kijeshi na kumrusha kwa nje, akachukua ile gari. Dereva akaanza kukimbia. Bahati nzuri kuna polisi ambaye yupo kwenye gari, anamuona, akamweleza kilichotokea, wakaanza kumkimbiza Rambo. Sasa yule polisi akatoa taarifa kule mjini kwamba Rambo yupo kwenye gari anakuja mjini, wajipange. Polisi akiwa kwenye gari anaanza kumsumbua Rambo. Rambo hataki utani kabisa sasa hivi, kashakasirika, washamuuzi mwamba, hakutaka kumwacha hivi hivi. Na kwanza walikuwa wanampiga risasi, kile ndio kitu ambacho alikuwa hataki na alikuwa hapendi. Anampushi yule polisi akiwa na yule dereva, wanapata ajali. Kisha akaendelea kwenda mbele kwa mbele, huko mbele akakuta polisi wameweka beria, hakuna kupita, ila Rambo hakutaka kuelewa, japo alikuwa anapiga na risasi, ila yeye alipita na mia. Kuna gari wameweka kuzuia njia, yeye Rambo anapita nayo, gari haisimami, hivyo hivyo anaondoka mwamba. Mshikaji anafika mjini, anapaki ile gari. Ile gari ilikuwa na silaha kwa ndani, anachukua mashine moja na risasi, kisha anatengeneza mlipuko pale tauni. Mlipuko unaanza kutokea, sherifu akiwa na wenzie wanashtuka kwamba wamevamiwa. Mshikaji analipua magari yaliyo yote pale nje, na alienda karibu kabisa na kituo cha yule sheriff, sababu ndo mbaya wake. Sherifu anatoa tangazo kwa wananchi wake kuwa wasitoke nje kwa sababu ya usalama. Kisha anachukua bunduki na kutaka kwenda kupigana naye Rambo, ila mwalimu wake Rambo anasogea na kumwambia achana na kitu ambacho unakifanya, kumbuka umeanza wewe. Ila mshikaji anamwambia kuwa tulipotoka kule ulijua kuwa huyo John ni mzima, ila hujasema. Sasa hii kazi niachie mimi, wewe unamwamini mwanafunzi wako, nitamwonyesha mimi ni nani. Sherifu anataka kabisa kumaliza Rambo, ila Rambo huwezi kumaliza hivi hivi. Yule mwanajeshi ambaye amepigana vita Vietnam na alikuwa anarudi kutoka Vietnam kuja kwenye nchi yake ambayo alikuwa anaipigania, alafu wanamletea mambo ambayo hayaeleweki. Anaamua kuonyesha vita huwa inakuwaje. Sasa sherifu anapanda juu akiwa na lengo la kumlenga Rambo sehemu ambayo yupo, lakini Rambo ni mjeshi. Cha kwanza akapiga taa zote za pale mjini zikazima, kukaa na giza. Kwa hasira akasogea na kutengeneza mlipuko kwenye moja ya ofisi za sheriff, kisha yeye akakaa pembeni akitazama mlipuko ambavyo unatokea. Sheriff alikuwa kwa juu, Rambo akamuona pale juu. Sheriff Yeye anafanya mchezo wa mjeshi, si ndio? Rambo cha kwanza ikabidi aharibu ofisi ya sheriff akiwa kwa chini pale, piga risasi kwenye ofisi ya sheriff, sheriff akiwa kwa juu. Sheriff anasogea upande wa pili kwenda kutazama. Rambo akawa ameingia ndani kwenye ile ofisi ya sheriff. Sheriff akiwa kwa juu akaanza kupiga risasi sehemu ambayo Rambo yupo, ila Rambo akapiga risasi juu, akampiga risasi sheriff akaanguka kutoka juu mpaka chini. Akiwa anataka kumuua, Kanali anatokea na kumwambia Rambo, acha kitu ambacho anakifanya ni kibaya na kitakugharimu. Rambo hakutaka kusikia chochote kutoka kwa mwalimu wake, ila mwalimu anamfahamu mwanafunzi wake, akamtuliza Rambo. Rambo kwa hasira na machungu ambayo alikuwa nayo anatulia kwa mbinde. Hii ni kwa sababu ya mwalimu wake tu, angekuwa ni mtu mwingine asingetulia hata kidogo. Kwa hiyo Rambo akakubali kukamatwa. Vita ya yeye na maaskari ikaishia pale. Anakamatwa baada ya kukiwasha sana na kuwavuruga polisi pale town. Hii ni part 1 SA. Kama umependa story hii, naomba usubscribe kwa ajili ya part 2, ulike ili wewe wa kwanza kuipata part 2. Usisahau kuweka komenti yako. Hii ni Rambo part 1 ambayo alirudi kutoka Vietnam, wao wakamvuruga kisha akaonyesha moto. Tukutane part 2. Asante kwa kutazama na karibu tena kwenye channel hii.